Hamida, naomba niondoke. Mume wako anaweza akarudi muda wowote kuanzia sasa. Mpenzi wangu unaniangusha kwa kweli. Yaani leo hata si enjoy kama siku zote. Una wasiwasi, yani haueleweki kabisa Moses siku hizi. Hamida mke wangu, uchafu gani huu unanifanyia tena mchana kweupe? Kwa nini? Tena nilijua tu kwamba huyu jamaa ndo ananibia mke wangu. Moses, kwa hiyo umemwashia moto mke wangu, si ndio? Samani mzee, naomba unisamehe, ni shetani tu. Tusamehe mme wangu, ni shetani tu. Kila siku nyie mwamsingizia shetani. Shetani kawaona nyie tu. Mke wangu anaaga hapa anaenda sokoni. Sokoni haendi, kumbe anakuja kwako Moses. Unamnywesha pombe anakuja hapa amelewa. Kwa nini unaniharibia mke weye? Haikuishia hapo, unaingia naye hadi chumbani kwangu mnafanya mambo yenu. Hota tenane. Uwi, fumanizi, mwantoa roho mie leo. Toba, toba, presha inanipanda. Sasa Moses unaenda wapi jamani? Mbona unanikimbia? Njoo tusaidiane kumnyanyua. Hamida, unajua hiyo ni kesi na mimi siwezi kujiingiza kwenye kesi. We tafuta mtu yoyote aje akusaidie kumbeba umpeleke hospitali. Kwa hiyo unaondoka Moses, unaniachia huu msala hapa peke yangu. Sasa mimi nifanye nini hapa? Akiamka ghafla atanikatakata mapanga huyo. Ngoja mimi niondoke. Wewe fanya mchakato umpeleke hospitali asije akafia ndani. Dokta, dokta, vipi mgonjwa wangu anaendeleaje? Ah, okay. Pole sana dada. Mgonjwa wako bado hali yake sio nzuri. Inaonekana pressure ilimpanda sana. Alafu bado hajapata fahamu. Bado tunaendelea kumshughulikia, tutakupa taarifa baada ya nusu saa. Yaani ni bora tu afie huku huku huyu mbwa. Simtaki, yani sitaki hata kumuona. Kwanza niondoke zangu niende nikamwagilie moyo mie. Aisee kaka, umepata taarifa zozote kuhusu rafiki yako Mpemba? No, sina taarifa yoyote ile. Leo Mpemba kamfumania mke wake na mwanaume mwingine, tena chumbani kwake kabisa. Baada ya kuwaona ghafla tu akapata mshtuko wa moyo. Hapa ninavyokuambia sasa hivi yupo hospitali. Unasemaje? Are you serious? Habari ndio hiyo kaka. Da. Hatari sana hiyo. Ngoja niende hospitali nikamuone. Nimeponea chupuchupu, ingekuwa ni mtu mbabe pale angeshani katakata mapanga. Sema tu mtu mwenyewe ana pressure yule. Niachane na Hamida sasa, atakuja kunifanya nife siku sio zangu. Acha nikomae na maneno tu. Kwanza utamu wake ni zaidi ya Hamida. Kwa nini nife siku ambazo sio zangu kwa sababu ya mke wa mtu? Huu ni mti gani wa mchongoma? Ukiukata au katiki. Ni mti gani wa mchongoma? Waiter, niongeze nyingine. Jamani fumanizi, nimemkamata huyu. Hamida, njoo hapa. We Hamida, hebu njoo hapa. Mpemba, mimi sio Hamida, ni rafiki yako Mandevu hapa. Mke wangu Hamida yuko wapi? Mimi ndo nimeingia sasa hivi, sijamkuta hapa hospitali. Jamani shabiki zangu, mbona siwaelewi au nawakera? Viewers 500, like 20. Kwa nini unashindwa kulike video zangu? Like Mpemba Comedy kisha subscribe. Pia naomba mnisaidie kufollow akaunti yangu ya Instagram mpemba_comedy. Ni follow ili tupige mastori pale.